Pia kuwapongeza sana kwa huduma hii ambayo mmeifanya, kwa sababu ni jambo la kujitolea. Mngeweza kusema mnaadhimisha bila kutoa huduma, lakini mmeweza kuwafikia wananchi wenye uhitaji. Hongereni sana na Mungu awabariki sana. Kazi kubwa tunayofanya wauguzi, tunakuwa na wagonjwa saa 24 siku 7 kwa wiki. Hii ni kazi kubwa na ni kazi ya kimungu. Tuendelee kutoa huduma pamoja na changamoto ambazo tunazo. Pia tuna maadili ya utumishi wa umma, tukafuata yale maadili ya utumishi wa umma ambayo ndio yametufanya sisi tuweze kupata ajira hii na siku ya leo kuwepo hapa. Pia toa pongezi nyingi sana kwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli kwa upande wa afya ametutendea haki, ametutendea makubwa, hebu tumpigie makofi. Zamani ukiandikiwa kufanya CT scan unawaza Muhimbili, si ndio? Ukifika Muhimbili unakuta mbovu, inabidi ukae pale wiki 2 au 3 unasubiri matengenezo. Lakini jamani, leo si hapa hapa RRH tunafanya. Kwa kweli tunashukuru sana serikali pamoja na uongozi wa Mheshimiwa Rais, ametutendea watu wa afya iliyokuwa mema sana. Tunaongozwa na maadili ya uuguzi na ukunga. Hakika tukayashikilie kwa kuhakikisha tunaonyesha pia upendo kwa wateja wetu, kuwajali, lakini kuwa na mawasiliano madhubuti baina yetu sisi na wale wateja wetu, kwa sababu mteja anapokuja kwetu anahitaji faraja. Tumeona kwenye lile igizo, yule mama alikuwa anatamani atoe hata fedha, alikuwa na shilingi 500. Inawezekana ndio hela pekee aliyokuwa nayo, lakini alitamani mgonjwa wake apate huduma stahiki. Sasa si kwa fedha, kwa sababu sisi ni kazi yetu ni ya wito na tunaifanya kwa sababu tumeipenda na sio kwa sababu tulikosa kazi nyingine ya kufanya.
Sasa kazi yetu pamoja na hizi ambavyo vinaonekana ni kama changamoto, mimi niendelee kuwatia moyo. Tunafahamu tuna upungufu wa watumishi na wakati mwingine pia tuna upungufu wa vitu vingine ambavyo vinaonyesha mazingira ya wezeshi. Wakati mwingine inawezekana isiwe hapo hospitali ya mkoa au isiwe pale Mji Mwema, ikawa sehemu nyingine, lakini serikali iko bega kwa bega na inafanya jitihada kubwa, na nyinyi mmeshuhudia wenyewe. Lakini tufahamu kwamba safari ni hatua na tunaendelea sasa uwekezaji mkubwa ambao umefanywa na serikali. Ni kweli serikali imejenga majengo mengi na swala zima sasa la vifaa tiba, na sasa baada ya muda mfupi tutaanza na watumishi pia, na mmeshaona baadhi mmepokea watumishi. Sisi tusiangalie tu haki, na waomba pia tuangalie na wajibu, bila kujali tuko katika mazingira gani. Lile igizo pale limetoa picha halisi sana ya kutimiza wajibu bila kuangalia mazingira. Kwa hiyo niendelee kuwatia moyo kwamba tuendelee kutimiza majukumu yetu kwa upendo. Tumeona mfano mzuri, yule mama alikuwa anatoa pale elimu ya afya kwa upendo, kwanza anawaelewesha nini anataka kufanya, lakini pia akaona anogeshe pia kwa kuongea ile lugha ambayo wao wanaelewa zaidi. Ule nao ni upendo. Na kwa hiyo wito wangu tuwe na upendo, tuzingatie maadili yetu, tufanye kazi kwa weledi, na pale ambapo inatokea tatizo basi tusisite kutoa taarifa.
Siku ya Kimataifa ya Wauguzi huadhimishwa tarehe 12 Mei ya kila mwaka. Siku hii hutumika rasmi kama kumbukizi ya kuzaliwa kwa muasisi wa uuguzi Bi Florence Nightingale ambaye alizaliwa huko Roma, Italy tarehe 12 Mei mwaka 1820, sambamba na kutambua mchango wa muuguzi katika jamii. INC. Kauli mbiu ya mwaka 2024 ni muuguzi, sauti inayoongoza, wekeza katika uuguzi, heshimu haki. Kauli mbiu ya mwaka huu inaanzia umuhimu wa uuguzi katika kutoa huduma za afya na pia kuheshimu haki ya kulinda afya za jamii kwa kujenga mifumo thabiti ya afya ya hali ya juu ili kudhibiti mahitaji ya watu binafsi na jamii sasa na siku. Kupitia mhadhara huu tunajivunia kuwa wauguzi na kuahidi kuendelea kufanya kazi yetu iliyotukuka, na tunaomba jamii nayo kuunga mkono jitihada zetu kwa sababu dhamira yetu kubwa ni kuokoa maisha ya jamii.
Kwa hiyo sisi tunaona kwetu ni heshima kubwa sana. Mimi naomba tumpigie makofi ndugu zangu, sababu wauguzi ni wengi na hizi sherehe zimefanyika maeneo mengi, lakini kwa kutupa hii heshima sisi tunaona ni heshima ya pekee sana. Kwa hiyo tunakushukuru sana kwa hiki ambacho umekifanya. Shukrani za pili ni washukuru kwa ninyi wauguzi, kazi ambayo mnaifanya. Mimi nilikuwa najaribu kutafakari hapa, ninaona ni kazi kubwa ambayo mnaifanya ambayo mtu mwingine kiukweli hawezi kuifanya, ya kuokoa maisha ya watu. Ni kazi kubwa. Mimi naomba mjipongeze.
Kwa kuwa wengi tunaugua, tunaenda hospitali, lakini kazi inayofanyika kubwa ni ya muuguzi kuhakikisha kwamba mgonjwa aliyefika hospitalini anatibiwa na anarudi nyumbani akiwa na furaha, akiwa na matumaini ya kuishi tena. Mungu wa mbinguni awabariki sana.